Kwa milioni 3 pap, Yanga bao 3 zidi ya Mazembe.
Hiyo ni kesho kutwa.
Jumamosi.
Hiyo yani hiyo hela ipo.
Yanga anashinda goli 3.
Mazembe toka acheze na Yanga hajacheza mechi yoyote, anafanya mazoezi.
Ha,
Mazoezi ni tofauti na mechi. Ligi ya kwao huko sijui wamesimamisha au nini. Alafu Yanga huku ndo anazidi kila siku, kuna nini?
wameamka Yanga ya.
Weka goli 3 pap, weka hata milioni 5. Ukishindwa hiyo Yanga anapata bao 3.
Kwa nani anashinda? Yani Yanga yani, elezea mkeka wako vizuri usilete ujinga.
Yanga anashinda afu kuanzia bao 3. Inaitwaje?
Yanga anashinda na goli 3 zinapatikana.
Ni goli 3 kwa upande wa Yanga.
Yanga hii hapa, Yanga apate goli 3, ngoja nikuoneshe hapa.
Na ashinde.
Hii hapa ngoja. Mikeka sina, mimi sijajua ndo na kila kitu hapa. Yanga apate goli 3, ashinde na goli 3.
Na ashinde.
Yanga kushinda na goli 3 Edo ina odds ya 3.3.
Weka hiyo hela. Usininyime nani hata 500,000.
Na hiyo ni ashinde na goli 3, yani hata kama TP akipata goli 1. Ukiweka Yanga peke yake apate goli 3.
Apate goli 3 na ashinde hiyo mechi.
Yanga peke yake kupata goli 3 ina odds nyingi wewe Edo wewe.
Weka hiyo sasa hivi.
Ah, mimi simwamini Edo bana.
Sasa hela itoke, alafu ujifanye wewe unajua. Weka huo mkeka.
Ina odds karibia ya 5 Yanga kupata goli 3 yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe. Na hapo hapo anashinda kwa sababu Yanga anapataje goli 3 na asishinde?
Tutakutana hapa hapa kwenye ubishi.
Hapa hapa kwenye simu tu kwanza, mpira ukiisha.
Asi uta
Jumamosi utakuwa tena hata hujaondoka.
Sawa baba, imeisha hiyo.
Kwa milioni 3 pap, Yanga bao 3 zidi ya Mazembe.
Hiyo ni kesho kutwa.
Jumamosi.
Hiyo yani hiyo hela ipo.
Yanga anashinda goli 3.
Mazembe toka acheze na Yanga hajacheza mechi yoyote, anafanya mazoezi.
Ha,
Mazoezi ni tofauti na mechi. Ligi ya kwao huko sijui wamesimamisha au nini. Alafu Yanga huku ndo anazidi kila siku, kuna nini?
wameamka Yanga ya.
Weka goli 3 pap, weka hata milioni 5. Ukishindwa hiyo Yanga anapata bao 3.
Kwa nani anashinda? Yani Yanga yani, elezea mkeka wako vizuri usilete ujinga.
Yanga anashinda afu kuanzia bao 3. Inaitwaje?
Yanga anashinda na goli 3 zinapatikana.
Ni goli 3 kwa upande wa Yanga.
Yanga hii hapa, Yanga apate goli 3, ngoja nikuoneshe hapa.
Na ashinde.
Hii hapa ngoja. Mikeka sina, mimi sijajua ndo na kila kitu hapa. Yanga apate goli 3, ashinde na goli 3.
Na ashinde.
Yanga kushinda na goli 3 Edo ina odds ya 3.3.
Weka hiyo hela. Usininyime nani hata 500,000.
Na hiyo ni ashinde na goli 3, yani hata kama TP akipata goli 1. Ukiweka Yanga peke yake apate goli 3.
Apate goli 3 na ashinde hiyo mechi.
Yanga peke yake kupata goli 3 ina odds nyingi wewe Edo wewe.
Weka hiyo sasa hivi.
Ah, mimi simwamini Edo bana.
Sasa hela itoke, alafu ujifanye wewe unajua. Weka huo mkeka.
Ina odds karibia ya 5 Yanga kupata goli 3 yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe. Na hapo hapo anashinda kwa sababu Yanga anapataje goli 3 na asishinde?
Tutakutana hapa hapa kwenye ubishi.
Hapa hapa kwenye simu tu kwanza, mpira ukiisha.
Asi uta.
Jumamosi utakuwa tena hata hujaondoka.
Sawa baba, imeisha hiyo.